Nandy Festival 2021 straight out kutokea Nandy Festival House. Mimi naitwa Lolo kutokea CMG. Mimi nataka nikupeleke kwa Nandy kwanza tukazungumze naye kwa sababu ndo dada mwenye jambo lake. Yeye ndo ametuleta hapa au vipi? Yeyo, African Princess. Nandy kama Nandy. Bwana, maandalizi kama yote.
Yeah, tuko poa.
Tuko vizuri. Bado hatujamaliza, ndo tunaanza hapa.
Na tunaanza bwana, mambo ni mengi sana, muda hamna.
Tunasubiri bado nini na nini tumalize kujikamilisha tukaendelea na michongo mingine.
I think nilikuwa nawaza hapa nipake makeup au nisipake makeup, lakini naona nimechoka.
Nandy, usiku wote una makeup rafiki yangu kweli?
Unajua tena mambo rembo, lakini nimeamua niache tu.
Tuko vizuri lakini.
Tuko vizuri.
Bwana, hongera kwa ulichokifanya. Bonge moja la kitu ukipita kwenye mitandao huko ni noma.
Thank you.
Oh yeah. Tukianzia na mimi nafikiri tuanzie kwenye straight kabisa kwenye swala la mambo ya tuzo au vipi? Ukiwa kama msanii mkubwa the African Princess, tunaona kuna Watanzania ambao kwenye swala la tuzo za kimataifa hawako ile straight sana yani. Umeona eh? Tukizungumzia mfano Diamond Platnumz ni msanii ambaye amewaniwa tuzo za kimataifa BET, lakini kuna Watanzania ambao tunawaona wao kama wana support Nigeria hivi na kusahau vya nyumbani.
Kuna wasanii?
Ehe, Watanzania ambao wao hawapo kwenye kumsupport sana Diamond Platnumz na anafanya poa, tuzo za BET ni tuzo kubwa sana, wao wana support sana vitu vya Nigeria.
Okay.
Wewe ni msanii mkubwa sana, comment yako ni ipi kwenye hili?
Kwanza sijui nisemeje. Watanzania wanaona ni jinsi gani ambavyo Nigeria wanasapotiana sana. Achana na mashabiki zao, wananchi wa Nigeria, wasanii kwa wasanii tu wenyewe wanasapotiana kupita kiasi. Nadhani iwe chachu kwa sisi Watanzania kuona kwamba it's our time. Haiwezekani kila siku wawe tu wao ndo wako nominated, wawe tu wao kila siku ndo wanachukua tuzo. Yaani tunatakiwa tuichukulie kama ni mlango kufunguka kwa wasanii wa Tanzania. Kwa sababu maybe sio kitu kipya kwa wasanii wa East Africa. Kwa sababu wenzetu wa West huko wanachukua, hata East washachukua. Umeelewa? Tunatakiwa tuwe very proud hapa Tanzania kupita maelezo. Hizo ni tuzo kubwa. Whatever will happen, Diamond ni mshindi. Whatever, yani Diamond ni mshindi na sisi tuko so proud na yeye. Yani tuko so so proud na yeye. Cha msingi tu tuache chuki ambazo hazina maana. Sometimes kuna swala la kujenga taifa na kuacha mambo mengine pembeni. Tujenge taifa. Hii tuzo ni ya taifa, sio ya mtu binafsi au shabiki kwamba mimi ni timu fulani, sijui mimi si shabiki timu fulani. Tuachane na mambo ya timu kwenye swala hili. Hili ni swala la kitaifa na Diamond ametuwakilisha. Kwanza wasanii sisi wa Tanzania tunataka tuwe very proud na yeye, serikali kwa ujumla na wananchi wake. Wote tupige kura irudi nyumbani.
Nandy Festival 2021 watakaa tu. Hapo umeikazia. Okay, tumemwona Alikiba kwenye listi Kigoma. Tutegemee mkoa mmoja kumuona Diamond sasa.
Inshallah, inshallah. Na nimepata comments nyingi ambazo watu wanauliza labda labels tofauti tofauti wasanii watakuwepo. Nikasema yes, kila kitu ni biashara, it's business talking. Na hili tunalolifanya ni kwa ajili ya mashabiki na pia ni biashara. Brand za watu ziko nyingi na tunaheshimu brand za watu, so tutafuata utaratibu na tungependa kila mmoja awepo. Pia tunapenda pia hivyo siku au itafikia katika mkoa fulani Diamond atakuja kusupport.
Tuko kwenye lijumba hapa. Tuna expect mambo mengi sana. Wasanii ni wengi. Kitu gani ambacho unaweza kutudokezea usiku wa leo, kutakuwa na vitu gani hapa?
Leo kuna mambo uapisho, lakini I can't wait for gaming. Yani hiyo game ambayo imeandaliwa hapo ni noma.
Noma.
Kwa hiyo ni wasanii wako so excited. Ukiangalia kama kina Baddest chini tayari washaanza kurekodi mangoma nini. So yeah.
Tusubirie nini sasa Nandy? Usiishie hivyo bana. Tusubirie vitu gani?
Sasa mimi kweli nataka nimalize kila kitu. Subiri wataona.
Avisha. Huyo ni African Princess Girl. Tumeambiwa tuendelee kusubiri, kuna mambo mengi sana. Mimi naitwa Lolo, just keep watching. Ila kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, Clouds FM, Clouds TV. Subscribe kupitia YouTube channel yetu CloudsMedia. Mimi naitwa Lolo.